Viongozi kutoka kaunti ya Nandi wamekutana na naibu wa rais Kithure Kindiki katika mkutano wa kimkakati uliofanyika Karen hapa jijini Nairobi kwa lengo la kutathmini maendeleo ya miradi ya serikali inayotekelezwa katika kaunti hiyo. Na kama anavyoarifu Jacinta Khaweri, mkutano huo ulilenga kubaini mafanikio, changamoto na hatua zinazohitajika ili kuharakisha utekelezaji wa miradi pamoja na kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Viongozi wa kaunti ya Nandi wamefanya mkutano wa kiwango cha juu wa mashauriano kujadili hali ya utekelezaji na athari za miradi ya maendeleo inayotekelezwa na serikali katika kaunti hiyo. Miongoni mwa masuala yaliyojadiliwa ni maendeleo ya miundombinu, huduma za kijamii na miradi mingine ya kipaumbele inayolenga kuinua maisha ya wakazi wa kaunti hiyo. Akizungumza katika mkutano huo, naibu wa rais Kithure Kindiki alisisitiza umuhimu wa kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, akisema kuwa ingawa hatua nzuri imepigwa katika sekta mbalimbali, baadhi ya miradi bado inahitaji kukamilishwa kwa haraka ili kuwawezesha wananchi kunufaika na matokeo yake.
The state, status, speed, and position of the various development projects in the various constituencies within our county of Nandi. There is a good progress going on around roads, electricity, water, education, a wide array of sectors where government projects are on course.
Kindiki alieleza kuwa serikali inaendelea kuwekeza katika miradi ya miundombinu, ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na miradi mingine ya maendeleo, akisisitiza kuwa ushirikiano kati ya viongozi wa kitaifa na wa kaunti ni muhimu kwa mafanikio ya ajenda hiyo.
I am very proud that in every county, in every part of Kenya, we have projects that we can talk about. Roads, electricity, water, markets, affordable housing. It was never the case before, because I have been in this space for a while, in the political space. But for the first time, there is a deliberate effort.
Aidha, alitaka mikutano ya ufuatiliaji ifanyike mara kwa mara ili kutathmini hatua iliyofikiwa na miradi, kuhakikisha wakandarasi wanatekeleza kazi kwa ubora na kwa muda uliopangwa, pamoja na kuimarisha uwajibikaji.
Whoever has whatever interest, ambitions must know before 2032, there is 2027. And therefore, we must have some order of priority and say for the time being, the most urgent priority is to ensure the good work that the president has done is not wasted by political brokers and conmen in the opposition.
Wakati huo huo, naibu wa rais aliwakosoa baadhi ya viongozi wa upinzani akidai kuwa wameelekeza nguvu zao kwenye siasa badala ya kujadili masuala ya maendeleo. Alisisitiza kuwa serikali itaendelea kutekeleza miradi yake ya maendeleo nchini bila kutatizwa na tofauti za kisiasa. Jacinta Khaweri, Runinga ya.